Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine, mwanaharakati kijana wenu pia katika nchi yetu hii ya Burundi, mimi ni Hamza Mahane pia na hii ni Al Huda TV. Tulikuahidi kwamba tunaitumikia jamii yetu, tulikuahidi kwamba tutaendelea kukupatia habari zote zitakazokuwa zikiendelea hapa katika nchi yetu ya Burundi. Imani yangu inaniambia popote ulipo hujambo pia. Imani yangu inaniambia popote ulipo bado unatutazama Al Huda TV katika nchi tofauti tofauti. Shukrani zetu kwako ambaye mara ya kwanza unaipata video clip hii ya kwetu. Subscribe channel yetu ili tuendelee kukupatia habari zote. Niko hapa ni Buterere ambao maarufu sana katika uwanja wa Laidi. Kuna habari ambazo tayari nimezipata pia kwamba Mufti atakuwa yuko hapa pamoja na Qadhi CHEIKH HASSAN Nyamweru pia atakuwa hapa pamoja na kiongozi wa maimamu katika kata ya Buterere, jina lake maarufu sana ni Amir Hilali, pia naye yuko hapa. Lakini baada ya Al Huda TV kufika, kama unavyoona pia magari yao yalikuwa yakiwa hapa ya viongozi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Tumetamani sana kujua kilichowakusanya Mufti wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi Sheikh Shaban Ali yuko hapa, Kadhi pia naye yuko hapa, Abdul Jabbar pia naye yuko hapa, Imam Masudi pia yuko hapa pamoja na mashekhe wengine kadha wa kadha. Lakini habari zote nitakubeba katika ukumbi tujue kuna kitu gani ambacho kiko hapa na kuna faida gani leo. Mbona maimamu ni wengi wamekusanyika? Kuna kitu gani kiko hapa? Nifate moja kwa moja katika video yangu hii, tuingie ndani ya ukumbi tusikie wanachozungumza, alafu mwishoni tutajitahidi kuwatafuta viongozi walioandaa shughuli hii ili tudadisi kidogo katika mambo ambayo yanaendelea katika jamii yetu ya Kiislamu Burundi. Nikuache hapa ukifuatilia Al Huda TV. Mimi ni Hamza Mahane.
Viongozi wa misikiti, wazee wa busara na hikma ndani ya zoni yetu ya Buterere. Malengo na makusudio kusanyika hapa ni katika hali ya kuweza kuchangia laidi kwa pamoja. Hayo ndio malengo ambayo tukusanyisha hapa. Na wale ambao ni wasimamizi wa sherehe hii, alhamdulillah, tukiwepo Biro Zonali la Buterere, tukiwepo na baraza la maimamu likiongozwa na Imamu Amir Hilal, tukiwepo na baraza la misikiti likiongozwa na Zuberi Muhammad, na vile vile tukiwa na ofisi ya kadhi ya Buterere Sheikh Suleiman Haruna, na vile vile tukiwa na viongozi wa FEMEBU ndani ya zoni ya Buterere. Huu ni uongozi ambao umekaa fasi moja ukafikiria jambo hili la kuweza kuchangia laidi pamoja na viongozi wetu waheshimiwa. Sherehe yetu haitakuwa ndefu sana kwa sababu haina maneno mengi sana, isipokuwa tu tutakuwa na wajumbe wetu wawili ndani ya zoni ya Buterere ambao watakaozungumza, na niweze kumpa nafasi
Salatan wa salaman daimaini ala alhabib almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man nahja nahjahu wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutujalia kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuufunga na kuukamilisha, na leo kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala tumekusanyika pamoja kwa ajili ya kusherehekea kuchangia kwa pamoja chakula cha Laidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujazeni kheri kwa hilo ndio tuarifu. Mwenyezi Mungu akujazeni kheri kwa hilo, na pia kwa yale yote ambayo yalizungumzwa hapa tumeyasikia, labda pengine na sisi tukiwa na kile ambacho tutachoweza kuchangia katika maombi ambayo yalisikika hapa, inshallah hatutokuwa na ubakhili wa kufanya hilo, kwa sababu itakuwa ni jambo la kheri inshallah. Kubwa ni kutuombea dua katika uongozi wetu, Mwenyezi Mungu aweze kutujumuisha pamoja na aweze kuziweka nafsi zetu kwa pamoja, kusiwi na mtafaruku. Na inshallah kwa kile ambacho tutachokiweza kama jinsi tulivyosikia Inshallah tutakuwa ni wenye kukitilia maanani, na pia tunakushukuruni kusikia juhudi ambazo mlizozianzisha za kuwastiri ndugu zetu Waislamu wanaopatwa na umauti, na kwamba makundi mengine yalikuja kufuatia mfano mzuri ambao mliouanzisha nyie. Kwa hiyo mimi nadhani thawabu bado mtabakia mkizipata, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanna sunnatan hasana falahu thawabuha wa thawabu man amila biha ila yaum alqiyama, yule ambaye ataanzisha sunna ambayo ilikuwa nzuri, basi thawabu zake zitakwenda zitawafikia na zitawafikia hadi siku ya Kiyama. Na hata wale wengine ambao walikuja baada yenu na kuanzisha mifumo kama hiyo ya kuwazika watu na kuwastiri, pia nadhani thawabu zao kabla ya kuwafikia wao zitakuwa zinaanzia kwa nyie ambao mlioanza kitu kama hicho. Kwa hiyo acha nitosheke na haya, nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba kukusanyika huku ndio kusiwe kwa mwisho. Labda Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa mara nyingine tena tuweze kukusanyika kwa ajili ya mema kama haya inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala almabu'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب ولا يعطي الدين إلا من أحب. وقال عليه أفضل الصلاة والسلام: من دام على شيء مات عليه ومن مات على شيء بعث إليه. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, aliyotujalia sisi wachache katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatupa neema ya Uislamu. Tunamshukuru kwa hiyo. Na laiti asingetaka Mungu tuwe Waislamu, tungekuwa katika hasara kama wengine wengi. Tunamshukuru Mola wetu kwa hiyo, na tutazidi kumwomba tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka pale utatokea, mpaka pale miongoni mwetu watafikiwa na mauti. Ndugu zangu Waislamu, nimemuomba mheshimiwa niruhusu nisimame. Napenda ninapoongea mara nyingi niwe wima, ndo nimezoea. Mtume Muhammad kwenye hadithi mbili nilizosoma anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia na viliomo katika mali na starehe na vingine anampa yeyote katika waja wake, mcha Mungu au sio mcha Mungu, anayempenda na asiyempenda, vyote anawapa, kwa sababu dunia mbele ya Mungu si lolote wala si chochote. Lakini Uislamu Mungu hampi yoyote, Mungu anampa yule ambaye Mungu mwenyewe kampenda. Kama sisi tuko Waislamu leo ni kwa kuwa Mungu ametupenda. Usia wangu tuutendee haki Uislamu, kwa sababu hadithi ya pili Mtume anasema utakachodumu unatekeleza mara nyingi utafia mwicho. Ukidumu uko Muislamu mzuri, unasali, unapendana, unatekeleza haki za Allah kadiri ya uwezo, unaacha maamrisho, utakufa katika hiyo hali. Mungu atupe mwisho mwema, na kifo utakachofia siku ya Kiyama utafufuliwa kwenye athari hiyo. Ninayasema haya nikiwa na masikitiko na nikiwa na furaha. Masikitiko yangu yako hapa, nilivyomsikia amezungumza Birori Journal na kaka yangu Zuberi na ndugu yangu Amiri, huwa ninajiuliza Waislamu kama Waislamu na haswa ndani ya nchi yetu tunafeli wapi? Tuna vitu vitatu ambavyo ni neema kubwa aliyotupa Mungu, lakini tunashindwa kuvitumia ipasavyo, labda kwa mapungufu yetu. Neema ya kwanza, misikiti. Sawa na takwimu, Mheshimiwa Mufti, tunafahamu vyema kwamba katika Jiji la Bujumbura, Buterere ndio inaongoza kwa idadi ya misikiti mingi. Nadhani sijazua. Suna nzuri sana. Tunapokuwa mna misikiti mingi, kuna jambo la pili muhimu sana ambalo mnalitekeleza, ambalo duniani hakuna wengine wanalitekeleza isipokuwa Waislamu. Imamu wa msikiti peke yake ndio ana uwezo wa kukusanyika yeye na wafuasi wake mara 5 kwa siku. Hakuna sehemu linafanyika hilo. Hata rais wa jamhuri hawakusanyi mawaziri mara 5 kwa siku. Mara nyingi sana ni mara 2 au mara 3. Sisi mara 5 kwa siku. Na ndio sunna ya Mtume Muhammad. Ukimaliza kusalisha na ugeukia maamuma. Kuna hikma ndani yake. Katika yale kukutana mara 5, ndo haya yote mnasema, kama kuna maradhi, kama kuna kupatia, ndo kuna kupongezana, ndo kuna kunasihiana. Tukishikamana tutafika. Mwenyezi Mungu atukaze. La tatu ambalo ni la mwisho, maana sio nafasi yake leo, nasubutu kusema hivi, na ndio sikitiko langu, siku uwinje wetu utafanana na undani wetu, tutakuwa watukufu ndani ya nchi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo. Ama furaha ambayo ninayo ni kuona leo mmetukaribisha kuja kusherekea Laidi. Mwenyezi Mungu awalipe sawa na juhudi mlizozifanya, na ajalie kwenye laidi zinazokuja, kama tutakuwa hai, kama mtakuwa hai, watakaopata nafasi ya kukaribishwa, isiwi tu kusherekea na kula, iwe pia ni kufikisha programe ambazo zipo zimepangwa vizuri, na kumuomba Mheshimiwa Mufti atakayekuwepo, Mungu azidi kumpa umri, kwamba sisi tunahitaji nyinyi kama viongozi sana mtusaidie kwenye hiki. Tunapenda kitu kama hicho, na nina imani tukiwa pamoja yatawezekana. Yadullahi ma'al jamaa, sio kauli yangu mimi. Nusra ya Mungu itakuja tukiwa tuko pamoja, lakini tukabaki hivi tulivyo, kama alivyosema Mungu, tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, tutabaki madhalili kama tulivyo. Tujikosoe, tushikamane, tuvumiliane, kwa sababu hata maswahaba walikuwa binadamu, walikuwa wanazozana, lakini walivumiliana. Ibn Mas'ud ametuhusia akasema, ma takrahunahu fil jamaati khairun mimma tuhibbunahu fil furqa, yanayowauzi yanawakera, lakini mko pamoja, lenu moja, hayo ni bora ya wakere ya wauzi mkiwa pamoja kuliko yale ambayo yanawafurahisha kila mtu anataka awe kivyake vyake. Aljamaa quwwa walfurqa dhaf, umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Tushikamane, tuwe na muono wa mbali, ili kesho tuwarithishe watoto zetu na vizazi vyetu yaliyokuwa wazuri. Tusiwe kama wale so akwanga akoragijamura, tusiwe katika hao, tuondoke ili hali watatuombea nini? Dua. Mimi nina imani watu wa Buterere mkishikamana kwa wingi wa idadi ya Uislamu, kwa wingi wa idadi ya misikiti, kwa umoja wenu wa maimamu, sawa na haya mlionyesha tu mifano mlioanzia, mkashikamana, kisha ikaje mo taufiki ya Allah, nina imani mnaweza kuwa mfano na wengine wakawako sawa. Mungu tulindie dini yetu na utupe mwisho uliokuwa mwema. Nashukuru.
Al Huda, mwongozo wa jamii.